Waligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, ni ukaribisha katika habari kwa ufupi. Mimi naitwa David King, International Journalist. Karibu sana. Chuo Kikuu Huria Tanzania kimekuja na programu ya washauri pamoja na maafisa wa dawati ya kijinsia kwa lengo la kuelekezana na kushauriana. Mafunzo hayo yamefanyika kunako Chuo Kikuu tawi la Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima. Lakini kwa upande wake inspekta wa jeshi la polisi anayehusika na suala nzima la dawati la jinsia na watoto mkoani Mwanza, Inspekta Glory, naye pia azungumza kunako hili.
Kwa kweli nimekuwa na wakati mzuri sana na nimekuwa very excited kukutana na hawa maafisa habari, kukutana na watu wa ajenda katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Tumeweza kushare mambo mbalimbali yanayohusu gender violence, yanayohusu vitu tofauti tofauti. Kwa kweli tumeshare na tumekuwa na wakati mzuri sana, tumejenga nguvu ya pamoja na tumewekeana mikakati mikubwa na midogo ya kupambana na ukatili wa kijinsia unaoendelea katika jamii yetu ya Tanzania. Nimekuwa na wakati mzuri sana kwa kukutana na watu mbalimbali. Tumefunguliwa jana kikao hichi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye kweli aliguswa na akatuambia ni kwa nini naye anachukia huu ukatili wa kijinsia ambao kwa kweli kwa sasa hivi tunaunganisha nguvu ili tuweze kupambana nao kwa nguvu zote.
Naam, pengine kuna watu hawajui namna ya ukatili ni nini hasa. Kama jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, unaweza ukatoa kiundani hali halisi ya ukatili?
Ukatili ni jambo lolote ambalo mtu anaweza kumfanyia mtu mwingine likamletea madhara, aidha kimwili, aidha kiakili, likampa maumivu. Na huu ukatili kwa kweli tunao experience katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio ukatili ambao tunaendelea kupambana nao katika shughuli zetu za kila siku. Lakini sisi kama dawati la jinsia na watoto mkoani Mwanza na wilaya ya Nyamagana kwa ujumla, tunaendelea kupambana nao na kuaddress jamii the way wanavyoweza kuripoti, the way wanavyoweza kuzuia ukatili huu wa kijinsia popote pale wanapokutana nao, kwa sababu wahalifu wa ukatili huu hawana alama, wako everywhere.
Naam, tumeona asilimia kubwa wanaume pia wanafanyia ukatili sasa kama na wanashindwa kuripoti katika kunako dawati la jinsia ile. Pengine kama mtaalamu wa hichi kitengo kuna kipi ambacho unaweza kuwaambia akina baba ama wanaume ambao pia wananyanyasa wanawake zao?
Tangu naanza kuaddress hawa watu waliohudhuria warsha, hawa wakufunzi wa vyuo vikuu na madawati ya kijinsia huko kwenye vyuo vikuu, nimeeleza kabisa tangu awali kwamba kitengo cha dawati la jinsia na watoto kinahudumia jenda zote mbili, kwa maana ya jenda ke na jenda mme vile vile, na tunawaadresi hata wanaume wanaofanyiwa ukatili wafike vituo vya polisi kutoa taarifa na kuripoti kesi zinazohusiana na matukio waliofanyiwa. Lakini tu perhaps sijui ni kwa nini wanaume hawataki kufika, lakini naamini kabisa kwa elimu ambayo tunaendelea kuitoa na kuaddress na advantages ambazo wanaziona, naamini kabisa watafika kutoa taarifa na ni waaddress, kwa sababu tunahudumia jenda zote mbili kwa usawa, awe ke awe me, so long as amefanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia tutamchukulia the same as ambapo mwanamke angefanyiwa, ambapo mtoto angefanyiwa. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwao wafike na waripoti.